Wanajua kwamba nikifanya rotation watanifunga, lakini uzuri wake kila mchezaji wa Simba anapambana kutafuta namba. Umeona leo David Kameta Duchu kazi aliyoifanya, lakini Valentine Nouma kafanya shughuli kubwa kabisa. Lakini umemuona mbele Ladack Chasambi, lakini unamuona pale na Butale alikuwa anaamua kumuonyesha kwamba kocha na mimi napo nimo, anapita kwenye makwapa muda wote, zinapigwa zile sambusa za haraka haraka.
Joshua
Burudani, tunaangalia burudani, tumefurahi. Hata kakaangu Mau Kigamboni, mzee wa bandari, kafurahi leo.
Wapo wanaosema kuwa huyu Budo ni mchezaji sio wa ligi kuu, huyu michuano yake ni hii tu ya CRDB Confederation Cup.
Bado unajua anaingia. Hata Mukwala alianza hivyo hivyo, watu walimbeza. Unamuona Mukwala sasa hivi kila mshabiki wa Simba anataka Mukwala tukiwa na mechi ngumu aanze. Umeona eh? Lakini Ateba aliingia, unamuona sasa hivi anapitia magumu ya kukosa kosa magoli. Umeona? Kwa hiyo kila mchezaji anapopata nafasi basi anaonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo haina shida. Unaona Fabrice Luamba Ngoma fundi, mimi huwaga namuita Yamberekete, mtu mzima Yamberekete, mtu mzima akili nyingi, mtu mzima akili nyingi,
Nani? Unamaanisha nini Mzalamu hapo?
Mzalamu au nini?
mwalimu yule Yamberekete Kikongo yule.
Huko ni Kikongo.
Huko ulikuwa Kongo Mzalamu na wewe.
Mtu mzima akili nyingi. Sasa si unachota chota unajua. Wakongomani tunawaona kila siku. Kwa hiyo ina maana alikuwa anafanya vitu vyake, maana hii Yamberekete tulikuwa tunamuita mtu mmoja anaitwa Justice Majavi. Alikuwa anacheza Simba anachomekea. Alikuwa balaa ndo analifanya. Kwa hiyo leo Fabrice Luamba unaona leo kaibuka man of the match. Balaa zito amelifanya, piga pasi nyingi, amefunga, ameassist.
Amefunga ameassist.
Man of the match ndio yeye. Kwa hiyo kila mwana Simba unaona sasa hivi kila mchezaji wa Simba anapambana sana na kila mwana Simba anasapoti kwa kiasi kikubwa timu yake ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Mzalamu, kwa namna ambavyo mnamsubiria mshindi kati ya Singida Big Stars na Kagera Sugar. Ni wazi hizi mbio mtani Young Africans huenda mkakutana huku FA.
Hataki kukutana na sie, anaomba kabisa atolewe.
Nani?
Wako hao chama la wana washaingia Stand United. Kama atapanga vifurugobe anaweza akatolewa.
Na nafasi.
Lakini si unajua hataki kucheza na Simba.
Yani
Kucheza na Simba yeye hataki. Kwa hiyo kule kwenye ligi anakimbia na huku tunamuona anaweza akakimbia kwa sababu ukikataa huku huku utamkuta. Huwezi kukataa kule alafu huku ukasema ucheze naye. Kule unaogopa nini? Unajua akikufunga atachukua kombe. Simba sasa hivi kila mechi ukija mimi nakufunga, tunakufunga. Yaani tunapokwenda tunapanga ya idadi ngapi ya kukufunga, lakini sio kwamba tukaenda tusishinde. Na mechi tulizobakiza zote kitonga. Zote kitonga tunapiga tu. Mkoani tuna mechi moja Mbeya, lakini zinazobakia zote hapa hapa. Kwa hiyo tutawarudia upya wale ambao tuliowafunga, kwa sababu tunaocheza nao hawakuwa na kikwazo hata mmoja. Kwa hiyo wote tuliwafunga, tunawarudia tena kuwafunga. Tunamfunga huyu, tunamfunga huyu, tunamfunga huyu, alafu tunamtaka yeye anayogoma sasa ili aje akamilishe ligi.
Nataka Young Africans.
Aliogoma. Si anagoma kucheza? Tukije kukamilisha.
Mnamtaka Mzalamu.
Mzalamu, mmetinga nusu fainali kombe la CRDB, lakini pia mmetinga nusu fainali kombe la shirikisho.
Lazima tumpate.
Ni wazi kwa namna yale malengo ya Simba yaliyojiwekea yapo karibu kumalizika.
Kabisa kabisa. Juzi umemuona Salimu Abdalla Mhene try again akiongea kwa bashasha kabisa. Sijawahi kumuona katika maisha yangu akifurahi vile.
Of course.
Kafurahi kufuzu nusu fainali. Ina maana nadhani kwenye uongozi wao sasa wanafuzu, kwa sababu zamani walikuwa waliofuzu walikuwa wengine. Kwa hiyo unaona amefuzu, na uzuri wake Simba hii ya umoja, unaona kila mtu anaipambania kwa nafsi yake. Unamuona baba mzee wa ubaya ubwela, Azim Dewji, rais wa hamasa, rais wa wasemaji. Unamuona naye kila mechi yupo. Unaona mambo anayofanya makubwa. Misri tumeenda naye, tumehakikisha kwamba tunarudi huko, alikuwa na wasiwasi. Tumerudi hapa kwa Mkapa tukawafanyia ile kuno kwa kukaja kuisa mienda kubuja kitari, sie pale kwa Mkapa nyumbani, wakija na nguo wataondoka.
Mzalamu, mrudie hapo, hatujaelewa.
Walipokuja hapa kwa Mkapa na sisi kwa Mkapa si nyumbani, tukawafanyisha ile kuno kwa kukaja kujisemea Mnyakyusa kuisa mienda kubuja kitari, sie pale kwa Mkapa nyumbani, wakija na nguo wanaondoka uchi. Kwa hiyo watu wote wakasema hawa tunawapiga watili wandu mlungu pakatali, ogopa ogopa watu, Mungu yuko mbali.
Maana yake
Tukawapiga tukaua pale.
Mzalamu anasema hamna matokeo mazuri mbele ya South Africa ama Afrika Kusini. Mliwefungwa na Kaizer Chiefs, lakini pia mkaja mkafungwa na Orlando Pirates. Hivi sasa ni Stellenbosch. Historia inawahukumu Simba katika timu za Afrika Kusini.
Hayo yalikuwa ya zamani, haya sasa yapya.
Hiyo zamani unaona tulifika hiyo nusu fainali kipindi hicho unasema tumeingia mara nyingi hatukufika, lakini hii tunaofika tunakwenda kumletea Mama Samia Suluhu Hassan kombe lake hapa bila wasiwasi.
MZARAMO, nafasi ipo ya Simba kutoa kombe la shirikisho barani Afrika?
Bila wasiwasi, na sisi ndo wa kwanza kulileta kwenye ardhi hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tutalileta.
Yupo RS Berkane baada ya Zamalek kutolewa, yeye ndio ameonekana kuwa ni kibonde, kuwa ni mgumu sana aliyebakia.
Huyo hana ugumu, huyo mwepesi kama bua, na huwezi kujua anaweza kutolewa na wale Constantine. Kwa sababu wale wako vizuri. Na kwenye kundi letu si hakuwa timu mbaya, ndio maana unamuona yule kawatoa hata hao waliokuwa wanaonekana wazuri. Ambayo sisi kwetu yule tulimuona kibonde, tumejipigia, lakini kaenda na yeye kapiga kaingia nusu finali. Kwa hiyo ina maana kwenye kundi letu sisi linawezekana tukaja kukutana kwenye kundi letu tukarudiana fainali tukiwa tunacheza wenyewe kwa wenyewe.
Mkarudiana. Na vipi ukikutana na Constantine itakuwa ni urahisi kwa upande wako? Ulishamkutana kwenye
Yule nampiga nyumbani kwake, nampiga na hapa kote kote nampiga, siendi kwake kuzuia, nampiga nyumbani kwake na kuja kumpiga na hapa.
Simba tiati kukosa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii itakuwa ni pigo kwa Simba, lakini nyie vipi kwa mashabiki wa Simba mmeipokeaje?
Tutawapeleka kwa Jabu wa Miss Engineer mzee, tutawapeleka Zanzibar.
Ni wapi? Zanzibar.
Na kule ndo hatari, wakivuka maji kule, kule ndo kwenye ubaya ubwela ulipoanzia.
New Amani Complex.
Yaani kule wataumia kweli kweli. Kwa hiyo kule watapokwenda pia inakuwa adhabu kwao, gharika inadondokea kule. Gharika hapa, gharika kule, gharika. Kwa hiyo sisi kwa hapa wakija ile amani, na hapa kote kuna gharika. Sasa bora wapate kwa Mkapa hapa itakuwa ahueni kuliko kule. Kule ndo usiseme, kwa sababu kule Ngogwe tutaweka pembeni la kwanza. Hapa Ngogwe wanaingiliaga, lakini bado tunaenda na tunasema mechi hii wakiingilia tutafunga turubai kwa kila nyumba. Wakiona tunafunga maturubai, huyo mtu kajaribu kuifanyia fitina. Si wanatuogopa si? Wanasema si wachawi. Sasa hii hiyo nyingi ya nyuma tumewaachia, waliingia. Kwenye hii tunatega. Yoyote sijui wamemtuma, sijui mzee Mpute, sijui mzee Mpangala, aende akawafanyie aliyomtuma na alokwenda kwao, tutafunga turubai.
MZARAMO, ujumbe kwa nani huo?
Tutafunga turubai kwao Ngogwe ambayo wanaotuma. Wakipenda wafanye Simba aharibikiwe, watafunga turubai. Tunawaambia mapema, ukiona maturubai mengi yamejaa, basi jua huyo kahusika. Kwa hiyo muwe mnapita mnaangalia mitaani kwao. Ukiona turubai basi shughuli hamna.
MZARAMO.
Kwa hiyo ina maana tunachokifanya sisi, wao wanakwenda kwa kutuogopa na watatuogopa hivyo hivyo. Hii ndio Simba.
Wamesema wanachukua kila kitu, wanaanzia kule Zanzibar,
Kule alikimbia mwaka jana wakati sie tupo ninabeba kombe langu alikimbia. Sema kwenye hii limekuja.
au wamechungulia kuona
Kwenye hii kafurahi kwa sababu imekuja sehemu mbaya. Si tunayo FA. Akikimbia kule huku akikaa vizuri nitamkamata. Si hapa tupo. Ajitahidi tu kushinda mechi zake. Chama la wana asije akamuondoa.
amebakiza mechi 4 kwenye table, tunasoma mechi 5, ila yeye amebakiza mechi 4.
Anaweza akakimbia. Wapi kwenye kule ligi? Haina shida. Simba hii si kila anayekuja nampiga, kila anayekuja nampiga, kila anayekuja nampiga. We uoni? Sasa ina maana mimi nina wasiwasi. Namsubiria yeye tu nimpige nimshushe kule chini. Ambayo anasema hachezi, lakini kwenye FA yuko tayari kuja. Lakini kwenye kule muungano anataka pia. Hii kwenye ligi hataki. We ujioni ana nini hapo?
Anasema kamaliza.
Ngadu kwa ngadu. Toa mguu na weka mguu. Toa mguu na weka mguu. Waje wazee wao tuwamalize pale, tukaezie kileleni, tusishuke tena mpaka ligi inaisha.